Na mtazamaji, karibu katika kipindi maalum ambacho kinakwenda kuiangazia kampuni ya NGEMBA Mining Company Limited. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya uchimbaji wa madini na uuzaji pamoja na ununuaji wa madini hapa nchini Tanzania, na ni kampuni ambayo inamilikiwa na kijana wa Kitanzania anaitwa Zabron Ngeleja, lakini huyu pia ni mwenyekiti wa soko la madini pale Kahama, lakini pia ni mwenyekiti wa wachimbaji katika wilaya ya Misungwi. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, hapa nchini Tanzania vijana mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuzikimbilia fursa mbalimbali zilizopo hapa nchini Tanzania, lakini Zabron Ngeleja ni kijana ambaye aliweza kuzikimbilia fursa zilizopo katika sekta ya madini na kampuni yake imekuwa na mchango mkubwa sana hapa nchini Tanzania katika sekta ya madini, kwanza kulipa kodi, lakini pia kusaidia vijana kupata fursa za ajira katika kampuni yake, lakini pia wauzaji na wa madini wamekuwa wakipata uhakika wa bei nzuri kutoka kampuni hii ya NGEMBA Mining Company Limited. Karibu sana tufahamu simulizi kuanzia mwanzo wa safari wa Zabron Ngeleja, lakini pia tutaifahamu kwa kina kampuni ya NGEMBA Mining Company Limited. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, wanasema twende pamoja, sako kwa bako, unyo unyo, katika dakika hizi chache za kuifahamu kampuni hii muhimu hapa nchini Tanzania. Habari ya wakati huu, mkurugenzi mtendaji wa NGEMBA Mining Company Limited, Zabron Ngeleja.
Nzuri sana ndugu Emmanuel Mwakapotela.
Ndio, ndio. Na kwanza nimefurahi sana kuweza kuonana na wewe na kuweza kufanya kipindi hiki, kipindi ambacho kinakwenda kuizungumzia na wananchi au mtazamaji anapata nafasi ya kuifahamu vizuri sana kampuni ya NGEMBA Mining Company Limited inajihusisha na nini, lakini pia ina mchango gani katika jamii ambayo inaizunguka, hasa katika jamii ambayo kule imejikita katika uchimbaji. Lakini tumfahamu Zabron Ngeleja ni nani? Karibu.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji Emmanuel.
Ndio.
Kwa majina anaitwa Zabron Ngeleja. Ni mwenyeji wa Kahama. Na mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya NGEMBA Mining ambayo inafanya shughuli za uchimbaji na ununuzi wa madini aina ya dhahabu pamoja na silver.
Ndio. Ndio.
Tupo katika masoko mbalimbali ya ununuzi pamoja na vituo. Kampuni yetu kwa upande wa kununua dhahabu na silver tupo Kahama soko la madini, tupo Mwanza soko la madini, tupo Geita soko la madini na kituo kidogo cha ununuzi Kakola Kahama Shinyanga.
Ndio. Ndio.
Kampuni yetu pia inajishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya dhahabu. Tupo na migodi sehemu mbalimbali. Kwa mkoa wa kimadini Kahama tupo tunafanya shughuli za uchimbaji, lakini pia kwa mkoa wa madini Geita tupo tunafanya shughuli za uchimbaji katika sehemu mbalimbali. Uchimbaji wetu wa kawaida ule wa small scale. Lakini pia tupo Mwanza, wilaya ya Misungwi na Kwimba. Pia tunafanya shughuli ya uchimbaji sehemu moja Singida, kwa level ya small scale, lakini na sehemu zingine ambazo tunafanya shughuli ya uchimbaji.
Sawa sawa. Ndio. Na labda japo kwa uchache, kwa nini uliona kwamba ipo haja ya kuwekeza kwenye sekta ya madini hapa nchini?
Sawa, ipo haja ya kuwekeza kwenye sekta ya madini hapa nchini. Kwanza kuwekeza kwenye madini ni jambo zuri kwa sababu madini kama unavyosikia wanasema ni maisha na ni utajiri. Kwa hiyo kuwekeza kwenye madini ni kutafuta fursa ambazo zipo watu wengine hawazioni, lakini kama unavyoona kuna watu wanatoka China na sehemu zingine za nchi kama Canada ambao wamekuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo kama unaona watu wanatoka nje, wewe uko hapa hapa Tanzania unashindwa kuona kama kuna fursa ya kwenye uchimbaji na ununuzi wa madini. Ni kama vile sasa na wewe hauoni kama nchi yako ina neema.
Yeah, ni kweli. Yeah. Sawa sawa.
Ndio.
Na tukianza hapa kwenye ununuzi wa madini hapa nchini Tanzania, na umetaja maeneo mliopo, umeeleza kwamba kuna ofisi zenu ambazo zilizopo Kahama, lakini pia Geita, Mwanza mjini pamoja na Kakola ni hapo hapo Kahama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuangalie madini haya mnanunua kwa wafanyabiashara au na wachimbaji wa aina gani? Karibu.
Asante sana. Madini haya tunanunua kwa watu wote.
Ndio.
Kwanza tunanunua kwa wale wanaozalisha kabisa, wale wachimbaji wenyewe wanatuletea kwenye masoko ambayo tunazo ofisi, tunanunua moja kwa moja kwa bei nzuri, mteja tunamhudumia mpaka anaridhika. Bei zetu pia ni negotiable, yani tuna yale mazungumzo kwamba hii inafaa.
Ndio.
Hii tunampa uhuru mteja wa kuchagua bei ambayo tunaona ni affordable. Lakini pia sisi tunanunua kwa level ya soko la dunia. Tunapata kidogo kutoka kwenye ile bei ya soko la dunia.
Sawa sawa.
Ili mteja na yeye kwa sababu ndiyo mzalishaji, tunapenda afikie hatua ya kuridhika. Lakini pia tunanunua kwa wanunuzi wale wadogo wadogo ambao wana mitaji midogo kama brokers, lakini pamoja na dealer ambao wana mitaji midogo, kwa sababu sisi ukifanya kazi na sisi manake wewe utapata faida nyingi zaidi. Sisi tutakulipa kwa wakati, yani immediately ukileta mzigo wako, dhahabu yako, ukishamaliza tu kuisajili na kupima, unapata pale pale fedha.
Sawa sawa. Ndio kwamba nikileta dhahabu yangu kwenu napata pale pale fedha bila kuchelewa.
Ndio. Bila kuchelewa.
Ndio, sawa. Na tuangalie na haya maeneo ambayo ofisi zenu mmezifungua ni maeneo gani hasa?
Ndio.
Kwa sababu tunafahamu serikali ilijenga masoko ambayo wafanyabiashara wa madini wanapaswa kuwa mle ndani.
Ndio.
Ndio masoko haya ambayo nayazungumzia.
Ndiyo masoko ambayo nayazungumzia. Sisi ofisi zetu, kwanza sheria inamtaka mtu anapoomba leseni ya ununuzi lazima awe na uhakika wa sehemu ambapo anafanyia biashara, kwamba lazima afanyie kwenye masoko ambayo yamethibitishwa na serikali, ambapo ndiyo kuna mfumo mzima wa ununuzi. Anapofika mtu mteja wenyewe mwenye dhahabu anafika na kusaminisha dhahabu yake, serikali inakata kodi pamoja na inakata kodi na tozo zingine ambazo zipo kama tozo za TRA, service levy na hiyo moja hapo ya ukimwi.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo anavyothaminisha ile dhahabu yake, basi na sisi tunaingia hatua ya kufanya biashara sasa. Kwa hiyo ni lazima aje kwenye vituo ambavyo tunanunua, na vituo vyote sisi hatununui sehemu yoyote tu, tunanunua kwenye masoko ambayo yameruhusiwa na serikali.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nina madini yangu nikakupigia simu kwamba sasa mkurugenzi mtendaji wa Ngemba Mining Company Limited na madini yangu nataka nikuletee nyumbani hapo.
Ndio.
Haununui kabisa.
Hapana, hatununui madini sehemu yoyote. Tunanunua tu kwenye vituo ambavyo vimethibitishwa na serikali, kwenye masoko, kwa sababu ndipo serikali inapofanya uthaminishaji wa kodi. Kwa hiyo hatufanyi biashara mtaani, kwa kifupi, yani hicho kitu haiwezekani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mtu ana madini yake, tunamshauri anafata utaratibu, na sisi tupo tayari kumsaidia kupata ule utaratibu mpaka biashara inavyofanyika.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndiyo pia ni uzalendo ambao nchi yetu inataka kwamba tupate kodi ile ya serikali, alafu ndiyo biashara inaendelea.
Ndio, sawa sawa. Lakini pia swala zima la usalama kwa muuzaji na mnunuaji pia, kwa sababu kwenye masoko haya tumeona kuna ulinzi wa kutosha katika kulinda hizi rasilimali.
Usalama kwa muuzaji. Ndio. Yes.
Ndio, lakini tunafahamu kwamba taasisi ziko au kampuni ziko nyingi sana ambazo zinanunua haya madini.
Yes.
Leo hii na mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, kwa nini achague NGEMBA Mining Company Limited?
Swali zuri kwamba kwa nini achague NGEMBA Mining Company Limited? Kwa wateja wote ambao tunafanya nao kazi sisi, wana faida nyingi sana wanapofanya kazi na sisi. Faida ya kwanza, kwanza tunawasapoti wachimbaji pamoja na wanunuzi wengine ambao wanafanya na sisi kwa kuwapa mitaji, lakini pia kwa kuwapa ushauri wa kitaalamu kwenye maeneo yao ya kazi, sana sana wachimbaji, ili yaweze kuwa na uzalishaji wenye tija. NGEMBA Mining Company Limited inao wataalamu pia waliobobea kwenye upande wa uchimbaji. Tuna geologist, tuna wakemia, tunao watu mainjinia ambao wanaweza kuwashauri jinsi ya uchimbaji ufanyike vipi, lakini pia tunao washauri kwenye upande wa utafiti wa madini ambao ndio mageologists, lakini pia tunao hao wachenjuaji. Tutakushauri kwamba unapofanya kazi na sisi ili upate uzalishaji wenye tija, lazima ufanye moja mbili tatu.
Ndio.
Kwa hiyo NGEMBA Mining ni kampuni ambayo imekamilika, inamsaidia mchimbaji mwanzo mwisho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi pia kwa upande wa kumsaidia, tunamsaidia vipi mchimbaji?
Ndio.
Ni pamoja na kumpatia fedha anapokwama, kwamba wewe unafanya biashara, unafanya uchimbaji wako au biashara yako bwana, umekwama sehemu fulani, sisi tunakuboost kidogo, unafika malengo yako bila kukwama tena.
Okay. Sawa sawa. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni bora ufanye kazi na sisi, kwa sababu sisi mteja tunamchukulia kama mfalme, lakini pia tunampa bei ambayo inafaa na vipimo vilivyo sahihi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Ndio.
Lakini pia tufahamu kwa wale ambao wachimbaji huenda hawawauzii madini NGEMBA Mining Company Limited, kwa sababu nilifika kwenye eneo ambalo kampuni hii inafanya uchimbaji, nilipata nafasi ya kushuhudia mitambo ya kisasa kabisa, lakini pia na magari ya kisasa ambayo yanasaidia katika shughuli za uchimbaji. Sasa kwa sababu tuko na mkurugenzi mtendaji wa NGEMBA Mining Company Limited hapa leo, basi atatueleza, je, kuna wachimbaji wengine ambao wanaweza kunufaika na mitambo kutoka NGEMBA Mining Company Limited? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwamba mtu ambaye hafanyi kazi na sisi na yule ambaye anafanya kazi na sisi, kwanza yule anayefanya kazi na sisi anapata faida kubwa zaidi, kwamba mitambo ile tumeileta kwa ajili ya shughuli zetu, lakini pia ni kwa ajili ya wateja wetu ambao tunafanya nao kazi.
Ndio.
Unapofanya kazi na sisi unakuwa na uhakika wa huduma kama hizo, yani manake wewe unapata full package kuanzia kwenye huduma ya kifedha, unapokwama tunakubusti, unaendelea na shughuli zako, lakini pia unahitaji labda kupeleka mzigo wako plant au CIP sehemu yoyote kwa ajili ya uchenjuaji au kusomba mawe yako sehemu ambapo unaona inastahili kwenda kuyapeleka, tunakupa magari, tunakukodishia.
Ndio. Ndio.
Na hata kama hauna fedha au ukiwa unafanya kazi na sisi, manake tutakufanyia kazi, mwisho wa siku unapokuja kutuuzia mzigo utalipa kwa wakati wa mwisho unapokuwa umepata zalisho la mwisho, basi na sisi ndo tunapata kile cha kwetu.
Sawa sawa.
Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na sisi,
Ndio.
tunamkodishia zile magari pamoja na excavator, inaweza kumfanyia kazi mtu yoyote, pengine hawa watu wa barabara pamoja na shughuli zingine ambazo zinafaa kutumika, tunawakodishia kwa bei nzuri na Na wateja wetu nafikiri hawatajutia kwa sababu magari yetu yanakuwa na service kabisa nzuri, ni mapya ya kisasa, hayana changamoto yoyote.
Sawa sawa. Ndio. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwenye ukodishaji magari, mnakodisha magari au na mitambo pamoja na madereva au madereva wanatafuta wao?
Hapana, tunakupa full package, dereva pamoja na mitambo.
Okay. Sawa sawa.
Wewe kazi yako ni kulipa fedha tu.
Sawa sawa. Na wala atakaye kodi hiyo mitambo na gari hana haja ya kumlipa mshahara huyu nani dereva wako?
Ndio. Hana haja ya kumlipa mshahara. Mshahara tunamlipa sisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe una kodi full package. Kwa hiyo pengine ni ile posho tu kwa ajili ya chakula cha siku hiyo.
Okay, sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Huyo dereva.
Sawa. Mtazamaji wa kipindi hiki maalum cha NGEMBA Mining Company Limited, nikueleze tu bado tupo na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii, ndugu Zabron Ngeleja, kijana mdogo kabisa wa Kitanzania ambaye ameamua kuwekeza katika sekta hii ya madini, na tumeona ni kwa namna gani kampuni yake inafanya kazi, na nikueleze tu kuna faida ambazo amezitoa hapa. Wakati mwingine wachimbaji hasa wale wadogo na wachimbaji wengine wakati wamekuwa wakikwama mitaji yao pindi zinapotokea changamoto mbalimbali labda za kimitaji. Sasa kampuni hii endapo utafanya biashara nao ya kuwauzia dhahabu na silver, wao watakusaidia kukupa mikopo. Niseme mkopo kwa sababu sina rushwa au unatumia lugha gani?
Sio mikopo ni such, ni ile support kwenye ni ile support unapokwama.
Okay. Ndio, ndio.
Ukisema mikopo
Lazima iwe na riba ina maana.
mikopo inakuwa ina riba, lakini kwetu sisi kwa mteja ambayo tunafanya naye kazi tunampa support ya kifedha pamoja na ushauri wa kitaalamu kwamba wewe bana una uchimbaji wako wa aina hii tunakushauri urekebishe hapa na hapa ili ufikie kwenye uzalishaji wenye tija.
Okay. Sawa sawa. Ndio. Okay.
Na sisi tunapenda mteja wetu leo akituuzia kilo 1, basi tunatamani kesho, kesho kutwa atuuzie kilo 2, kwa sababu kadiri anavyozalisha vizuri na sisi ni kadiri tunavyopata vizuri.
Okay. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa, ndio.
Yani ukiniuzia leo kilo 2, natamani kesho uwe na kilo 5. Kwa hiyo lazima tukushauri ushauri mzuri, lakini pia lazima tukusaidie unapokwama, kwa sababu mteja ni mtu ambaye unatakiwa umlinde, na sisi wateja wetu tunawalinda sana.
Sawa sawa, yani kweli. Ndio. Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Ndio.
Ndio. Mtazamaji uko unauliza wanapatikana wapi endapo unahitaji kuwauzia madini aina ya dhahabu pamoja na silver. Nikueleze tu kwamba wanapatikana katika soko la madini la Kahama, lakini pia wanapatikana katika soko la madini lililopo Geita, lakini pia wanapatikana katika soko la madini lililopo Mwanza, lakini pia wanapatikana katika soko la madini Kakola lililopo Kahama. Na ameelezwa ukifika pale basi ulizia ofisi za NGEMBA Mining Company Limited ili uweze kunufaika na huduma mbalimbali ambazo amezitaja hapa mkurugenzi wa NGEMBA Mining Company Limited. Tukija katika eneo la uchimbaji, maeneo yenu ambayo mnachimba na migodi yenu nadhani umeyataja hapo mwanzo, lakini lazima tufahamu ya kwamba katika maeneo haya yenye migodi yenu kuna wananchi ambao wanaizunguka hii migodi na wamekuwa na mchango mkubwa katika jamii.
Ndio.
Ni kwa namna gani unafanya CSR kwa jamii ili kutambua mchango wao, kwa sababu migodi yako au shughuli yako ya uchimbaji ipo karibu nao?
Okay, ndugu mtangazaji, hiyo ni wazi kwamba CSR pia ni ipo kisheria. Ni mpango ambao upo kisheria kwamba unapowekeza kwenye maeneo, kwenye eneo fulani, wananchi au sehemu ambayo inakuzunguka lazima wapate faida kutoka kwenye uwekezaji wako. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Ngemba, sehemu ambapo tumewekeza tunafata sheria hiyo ya CSR, na tayari kwenye maeneo yetu ambayo tumewekeza tumeweza kuwawezesha wananchi kwa kuwapa ajira wale wazawa walioko pale. Hiyo ni first priority.
Lazima tufanye hivyo ili waone na wao sehemu ambapo tumekuja kuwekeza wamepata faida.
Ndio.
Lakini pia tumefanikiwa kujenga, kusaidia kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na vituo vya afya sehemu ambapo tumewekeza wilaya ya Misungwi.
Ndio. Ndio. Hongereni sana, hongereni sana, yeah.
Asante sana.
Yeah, kwa sababu jamii hiyo ndio ambayo inatoa ushirikiano katika shughuli zenu za uchimbaji kama kampuni, lakini pia ni jamii ambayo vijana wake pia wameajiriwa.
Ndio.
Nadhani ni jambo ambalo limefanyika pia, kwa sababu katika hiyo jamii kuna vijana ambao wanazunguka wanatafuta ajira. Kampuni pia imewasaidiaje
Vijana wanaozunguka kwenye eneo ile.
kwenye hiyo jamii? Kampuni imewasaidia katika utoaji wa ajira.
Cha kwanza kama nilivyokuambia, tunatoa priority kwa wazawa kwa kazi ambazo hazihitaji elimu.
Ndio.
Kazi kama ya kupakia, kazi ambazo zozote na lakini pia kama kuna wale ambao wana elimu kwenye lile eneo tunaanza kwanza nao.
Ndio. Sawa sawa.
Tunaanza na wale kwanza wanapo kwenye kuajiri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya hivyo, pia ni kupata baraka kwenye lile eneo husika.
Ndio, sawa sawa, ni kweli.
Lakini pia wanapata furaha na ile uwekezaji wa eneo husika.
Ndio. Yeah, ni kweli. Sawa sawa. Kuna wengine sio wazoefu kwenye uuzaji wa madini. Huenda mtu anapata madini ameingia kwa mara ya kwanza, hafahamu namna ya uuzaji. Huyu akifika kwenu mnamsaidia nini kwanza? Yaani nini cha kwanza ambacho mnapaswa kumwelewesha? Kwa sababu huenda ajue mambo ya gramu, mambo ya kilogramu nini. Mnamsaidiaje? Ndio labda mimi sijawahi kujishughulisha na swala zima la madini. Ndio nakuja sasa, nimepata madini yangu, nimeanza uchimbaji, nimepata na kuja kwenu.
Okay.
Mnanisaidiaje ili niweze kupata haki yangu stahiki?
Kwa mtu ambaye hana uelewa na biashara ya madini, pengine ana silver, ana dhahabu, anapofika tunamshauri anafika kwenye masoko hayo ambayo tumeyataja, soko lolote lile ndani ya hiyo sehemu ambayo tunafanya biashara.
Ndio. Ndio.
Lakini pia anapofika sisi anatupigia simu kwenye hizo simu za kwetu za maofisi, au anaweza kuingia kwenye website ya kwetu au kwenye Instagram page, anapata zile namba za simu.
Ndio.
Akishapata anatupigia, tunampa utaratibu mzima, atafika sokoni na kusaminisha mzigo wake, basi sisi ndo tunaanza kufanya naye biashara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hamna ujanja ujanja mwingine ambayo anaweza kupata, lakini tunafanya hivyo pia ili na serikali ipate stahiki yake, kwa sababu nchi inajengwa na wananchi wake wenyewe.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kweli.
Hawezi kutoka mgeni kule akaja kusaidia kwenye kujenga nchi.
Ndio.
Wananchi wake ndo wanaweza kuijenga nchi, lakini pia ni jambo la uzalendo pia.
Ndio. Lakini chaguo la kwanza anasema nimeleta madini lakini nataka nimuuzie NGEMBA Mining Company Limited. Lazima tuweke sawa hilo. Yaani mimi nimefika pale ndio nimefika soko la madini Kahama. Ndio nimepata madini yangu kwa mara ya kwanza.
Chaguo la kwanza unauliza Mining Company.
Unauliza NGEMBA Mining Company Limited.
Hapo utakuwa umefanya vyema na utapata stahiki yako vizuri kabisa, na hautachelewa malipo.
Ndio. Sawa sawa. Yeah. Ndio. Yanatumia muda gani?
Muda mfupi sana, sijui nikueleze vipi, kwa sababu sasa hivi pia na mabenki yamerahisisha, sisi tunalipa tu pale pale kwenye kompyuta chap chap, kwa mfumo wa kibenki, ila pia na wewe si unakuwa na uhakika, ila kuepusha pia kubeba mahela mengi alafu usalama, lakini pia unapata kama unataka keshi, muda wote zipo, kwa sababu ni sehemu pia ambapo inalindwa, ina ulinzi kabisa.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Usalama. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Haufanyi mtaani, unafanya kwenye masoko ambayo yamethibitishwa na serikali na yamepewa ulinzi na serikali iko pale pale.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Ndio. Na mtazamaji, nikueleze tu kwamba bado tupo na mkurugenzi mtendaji wa NGEMBA Mining Company Limited, anazidi kukusisitiza wewe mfanyabiashara wa madini ambao unataka kwenda kuuza madini, basi chaguo la kwanza, chagua NGEMBA Mining Company Limited. Fika katika masoko ya madini ambayo ninarudia kukutajia, soko la madini la Kahama, ulizia NGEMBA Mining Company Limited.
Soko la madini lililopo Mwanza, soko la madini lililopo Geita na soko la madini lililopo Kakola Kahama. Ulizia kampuni ya NGEMBA Mining Company Limited. Kanda ya Ziwa tunaona wamenufaika wachimbaji wadogo, mmewashauri kama ambavyo mmezungumza. Sasa mna mpango gani kuhakikisha kwamba mnatanua hizi huduma, kwa sababu Tanzania Mwenyezi Mungu amebariki katika maeneo mbalimbali, kuna madini pia. Ukienda kwa ndugu zetu kule Mbeya, Chunya, mimi Mbeya ni nyumbani, kuna madini hapo tunajivunia pia.
Ndio. Watu wa Chunya pia tunawakaribisha kwa kipindi hiki ambacho hatujaweza kufungua ofisi kule. Tunawashauri pia watuletee kwenye masoko ambayo yapo kanda ya Ziwa, tunawapa bei nzuri, lakini pia tunawasaidia kwenye usafirishaji, kwa sababu kuna namna tu ambapo wewe kule unaweza ukalipa kodi kule ukasafirisha mzigo ukatuletea kanda ya Ziwa tukakulipa bila changamoto kabisa.
Sawa. Ndio. Sawa sawa. Yeah.
Lakini pia tutawasaidia kwenye usafiri kutoka kule, kutoka Chunya, kutoka Songwe, tunafika kote kule tunanunua na mzigo unafungwa unakuja.
Sawa sawa.
Lakini hivi karibuni masoko yale tunafungua, tutakuwepo pale, wataona bango la NGEMBA Mining kwa huduma bora zaidi.
Ndio. Sawa. Nitakuwepo pia. Siku ya ufunguzi nikueleze tu nitakuwepo.
Utakuwepo pia.
Mimi ni mdau wa madini hapa nchini Tanzania. Unajua kuna wachimbaji wa madini, kuna wafanyabiashara wa madini, lakini mimi ni mdau wa madini katika sekta ya madini, ni mdau mkubwa sana. Ndio, kwa hiyo watu wa Chunya mjiandae, lakini pia mkurugenzi ametoa utaratibu hapa kama endapo unahitaji kufanya biashara na kampuni hii ya NGEMBA Mining Company Limited, kuna utaratibu ambao utaufuata, lakini wao pia watatoa msaada wa usafirishaji hayo madini, kwa sababu madini ni hela. Yaani madini ni hela ambayo unatembea nayo, unaibadilisha dakika 0 unapata hela. Kuna bidhaa ambazo unatumia muda mrefu sana kuweza kuzibadilisha kuwa fedha, lakini madini ni pesa tayari.
Ni pesa tayari.
Yaani kila nayo sehemu useme na dini hii, basi watu wanaelewa. Ndio sasa unatoa wito gani kwa wafanyabiashara lakini pia na wachimbaji wadogo na wakati hivi sasa ambao wanatazama kipindi hiki maalum cha NGEMBA Mining Company Limited?
Oh, mimi niwasaidie wafanyabiashara wa madini na wachimbaji na wasio wachimbaji. Nchi yetu hii imejaliwa sana maeneo mazuri, imejaliwa madini mbalimbali, yapo madini mkakati, lakini madini mengi ambayo sasa hivi ambayo ukipata yana thamani kubwa na ukizalisha muda wote unapata fedha, ni madini ya aina ya dhahabu pamoja na silver.
Sasa
Kwa hiyo wachangamkie, hiyo ni fursa ambayo iko wazi wazi kwa sasa. Nafikiri wasisubiri mpaka wageni waje kujaa hapa nchini halafu ndio waseme kwamba kumbe kuna hiyo fursa.
ndio,
Kwa hiyo ninawapa wito kwamba wakaribie sana kwenye uchimbaji, lakini pia wanapoingia kwenye uchimbaji, tupo NGEMBA Mining, tutawashauri namna bora ya kuchimba pamoja na kutunza mazingira, lakini pia wakaribie NGEMBA Mining kwenye biashara, tufanye nao biashara, hawatajutia.
ndio, sawa sawa,
Tunatoa full package kuanzia kwenye uchimbaji pamoja na ununuzi pamoja na vifaa vile ambavyo mnaviona, tunaweza kuwakodishia, tunaweza kuwasaidia pia kama watafanya biashara na sisi.
ndio, ndio, sawa sawa. Na nadhani watu wengi huenda wamekuwa wakishindwa kuingia kwenye sekta ya madini kwa sababu ya vifaa vya uchimbaji. Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa zaidi. Lakini sasa mkurugenzi ameeleza hapa kwamba ukifanya biashara na kampuni ya NGEMBA Mining Company Limited, wao kuna namna ambao wanaifanya ili uweze kufaidika na vifaa ambavyo wanavimiliki wao. Hii ndiyo faida ya kufanya kazi au kufanya biashara na NGEMBA Mining Company Limited.